Kando kando ya mji wa Isiolo kuna soko hili la mifugo. Wafugaji wengi wamefika hapa wakitarajia kupata soko. Hili ni soko la mbuzi na kondoo. Mita chache kando yake kuna soko lingine la ng'ombe na ngamia. Jamii nyingi zinazoishi hapa zinategemea ufugaji, na hivyo kila siku masoko haya hufurika wanaofika hapa kuuza au kununua mifugo kwa minajili ya biashara au hata kupata senti za matumizi ya nyumbani. Sheikh Ali Dabaso ni mmoja wa waliofika kujitafutia soko. Hafichi linalowasumbua moyo kama wafugaji huku.
Shida kubwa soko ndio hakuna. Kila asubuhi watu wanaenda kuangalia kama abattoir inafunguliwa.
Gharama za kusafirisha mifugo hawa hadi Nairobi kwenye kichinjio kikuu zinawachosha.
Mbuzi hapo nipeleke Nairobi, nachajiwa 250 mpaka 300 kwa mbuzi moja. Hiyo ni transport peke yake. Sasa county council au county inataka pesa. Receipt hiyo inalipwa 60 shillings kwa mbuzi moja au 40 shillings. Sasa 80 shillings. Sasa kama mbuzi moja inakuwa 80 na mimi nalipa shilingi 300 ngine, mbuzi ikifika huko mara nyingine inakosa hata ile bei nilinunua naye Marti.
Mara nyingi pengine wanatumia magari kutoka eneo wanaoishi kupeleka kule sokoni Nairobi. Kufika sokoni pengine hawatapata bei nzuri kwa sababu hawana mahali pa kuweka mifugo yao. Kwa hivyo wale ambao wanaitwa middlemen wanachukua nafasi hiyo kuweza kuwanyang'anya.
Kichinjio kinachozungumziwa na wafugaji hawa ni hiki kilomita 8 magharibi mwa mji wa Isiolo. Kiko katika hatua za mwisho mwisho za ujenzi. Ujenzi wake umegharimu takriban shilingi milioni 350.
Hii ni kama engine ya maendeleo katika eneo hilo, kwa sababu asilimia 90 ya wakazi wa Isiolo ni watu ambao wanafanya kazi katika ufugaji.
Sasa ng'ombe zitakuwa zinatembea hivi.
Abdullahi Wario, mkurugenzi wa idara ya mifugo Isiolo, anatufafanulia namna hali itakavyokuwa wakati kitaanza kutumika punde tu mifugo inaposafirishwa hapa kutoka maeneo tofauti kaskazini mashariki mwa Kenya. Kuna maeneo tofauti ya kuwapokea mifugo wadogo kama mbuzi na wakubwa kama ngamia.
Hapa ni pahali pa ngamia kuchinjia ngamia hapa. But to start with tutakuwa tunatumia manual rollers. You know there will be rollers. Ngamia ikichinjwa there will be hooks here. Zitapanda juu, but once now the place ikiwa very strong.
Uwezo wa kichinjio hiki ni zaidi ya mifugo 1200 kwa siku.
Hiyo kichinjio kwa mfano pekee, kwa siku tutachinja mbuzi ambaye iko zaidi ya idadi ya 1000 na ng'ombe karibu 300 kila siku, pamoja na ngamia ambaye inatoshana kati ya 100 na 200. Kwa hivyo hiyo ni kazi kubwa sana kwa wakazi wetu wa Isiolo, ambaye nyingi zao zitakuwa ikisafirishwa kupitia kwa hii kiwanja wa ndege, na zingine pia hata zinaweza kupitia kwa njia ya reli na barabara ya Lapsset.
Wenyeji wa Isiolo na kaunti jirani, wengi wao wakiwa ni wafugaji, wanasubiri kwa hamu na gamu kukamilika kwa ujenzi wa kichinjio hiki cha kisasa, manake wanajua kitawaepushia masaibu ya kupata hasara kila wakati msimu wa kiangazi unapobisha hodi huku.
Na wakati ambao kiangazi pengine inakuja, hawana la kufanya, hawana mahali pa kupeleka ng'ombe zao. Kwa mfano mwaka wa 2011 tulipoteza idadi ya ng'ombe karibu 50,000.
Alafu ng'ombe naenda hasara, mbuzi naenda hasara. Wewe ukirudi nyumbani mnagombana kwa sababu school fees inatakikana, mama anataka pesa, vita inatokea sasa. Na wewe uliuza ngamia, uliuza ng'ombe na hakuna kitu uko naye. Haki ya Mungu. Hiyo ndio kitu vita inatokea nyumbani. Hata hii watu ya mbuzi wakirudi nyumbani ni vita tu.
Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Isiolo.